Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Naam, karibu kwa mara nyingine tena katika habari za Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa tulizokuandalia kuhusu COVID-19 nchini Tanzania, wagonjwa wafikia watatu, vyuo vikuu vyafungwa, mgonjwa wa kwanza azungumza. Wakati huu tunaposalia nyumbani kujikinga na COVID-19, tusiwasahau wasio na makazi, ashauri mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa. Na leo mashinani utasikia jinsi shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR linavyowasaidia wakimbizi kujiepusha na virusi vya corona au COVID-19. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Leo ni Jumatano ya Machi 18 mwaka 2020. Mimi ni Anold Kayanda nikiwa hapa nyumbani mjini Elizabeth, jimbo la New Jersey, Marekani. Karibu. Nchini Tanzania, idadi ya wagonjwa wa corona au COVID-19 imefikia watatu baada ya wagonjwa wapya wawili kuthibitishwa hii leo wakiwa ni raia wa Marekani na Ujerumani. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Taarifa za kuthibitishwa kwa wagonjwa hao wapya zimetolewa leo jijini Arusha nchini Tanzania na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu.
Sampuli ya kwanza ni ya mwanaume raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mkazi wa DaresSalaam. Mgonjwa huyu sasa hivi amewekwa mahala maalumu, isolated area, ambaye amefanya self isolation kwa ajili ya taratibu nyingine za kimatibabu ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu naye, contact tracing. Sampuli ya pili ambayo imefanyiwa vipimo na kuthibitisha uwepo wa virusi vya korona ilipokelewa kutoka Zanzibar, ambayo ni ya mwanaume mwenye umri wa miaka 24 raia wa Ujerumani. Napenda kutumia fursa hii hata hivyo kuwataka wananchi kutokuwa na hofu kwa kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa ugonjwa huu unadhibitiwa nchini kwetu.
Na hatua zaidi za kudhibiti kusambaa kwa COVID-19 zikatangazwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jijini DaresSalaam.
Sasa leo tunaendelea kuziongeza vyuo vya elimu ya kati na vyuo vikuu vyote nchini, navyo pia tunasitisha kuendelea na masomo. Tunatambua vyuo vikuu wanafunzi wengi wako likizo, na sasa tunawataka wasirudi kwenye vyuo vyao, na wale wachache waliokuwa wamebaki kwa mitihani nao waondoke mara moja kwenye vyuo hivyo ili kuondoa misongamano kwenye maeneo hayo ya vyuo. Na tunapozungumzia vyuo vya kati, tunavyo pia vyuo vya ufundi, vyuo vya ualimu, na tunatambua vyuo vya ualimu vingetakiwa kufanya mitihani mwezi Mei mwaka huu. Na mwagiza pia waziri wa elimu afanye marekebisho ya mihula ya mitihani yao kama ambavyo tulimtaka afanye marekebisho ya mihula yao kwenye shule za sekondari za kidato cha sita. Bado shughuli za maduka, masoko zitaendelea, na natamka hili kwa sababu tumeanza kuona mkonganyiko mkubwa kwenye maeneo ya masoko na maduka. Huduma hizo bado zitaendelea. Huduma za usafirishaji nazo pia zitaendelea, lakini wasafirishaji waendelee kuwaelimisha abiria. Hakuna umuhimu wa kuwajaza, wala wakibaki kwenye viti magari yaende.
Naye mgonjwa wa kwanza wa korona Tanzania, Isabela Mwampamba, akazungumza kwa njia ya simu na wanahabari kutoka eneo alilotengewa kuhusu hali yake ya sasa.
Yaani sina homa na najipima kila siku hali ya homa, na pia sina mafua, sina kitu chochote. Yaani ni kama tu ni hiyo homa ya mafua, lakini sina dalili zozote ambazo zinaonyesha kwa nje. Watu wawe calm na waone kwamba ni tatizo la kidunia, lakini sisi kama Watanzania tuweze kuchukua tahadhari mapema kama wizara na ofisi za serikali zinavyoelezea, ili tuone namna gani tunaweza tukawa wazima na salama zaidi.
Wakati huu ambapo serikali zikitegemea watu kusalia nyumbani ili kusaidia kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona COVID-19, ni lazima nchi zichukue hatua ya kuzuia mtu yeyote kukosa makazi na kuhakikisha fursa ya mahali pa kukaa kwa wale wasio na makazi. Grace Kaneiya anafafanua zaidi.
Wito huo umetolewa leo na mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya makazi bora Leilani Farha, ambaye ameongeza kuwa makazi yamekuwa ni silaha ya mstari wa mbele katika vita dhidi ya virusi vya korona. Nyuma hivi sasa imekuwa ni muhimili baina ya hali ya maisha au kifo. Ameongeza kuwa kuna mambo yanayompa wasiwasi mkubwa.
Nina hofu kubwa kuhusu makundi mawili ya watu: wale wanaoishi katika makazi ya dharura, wasio na makazi na makazi yasiyo rasmi, na pili, wale ambao wanakabiliwa na kupoteza ajira na hali mbaya ya kiuchumi, hali ambayo itasababisha changamoto ya kulipa mikopo ya nyumba, kodi ya mpango na kukabiliwa na kufukuzwa katika makazi yao. Kwa mujibu wa mtaalamu huyo, takriban watu bilioni 1.8 duniani kote wanaishi bila makazi na kwenye makazi duni, na mara nyingi katika hali ya msongamano, wakikosa huduma za msingi kama maji na usafi, na hivyo kuwafanya kuwa katika hatari ya kukabiliwa na virusi hivi vipya, hasa kwa kuwa mara nyingi wanakabiliwa na changamoto nyingi za kiafya. Nitazitaka nchi kuchukua hatua zaidi kuhakikisha haki ya makazi kwa wote ili kuwalinda na zahma hii ya korona. Kuna baadhi ya nchi wanachukua hatua nzuri ikiwemo kusitisha kuwafurusha watu wasiolipa kodi ya pango au kuchelewa kulipa mikopo ya nyumba, hasa kule walikoathirika na virusi vya korona, ambako majira ya baridi kali bado yanaendelea na kwa wale wanaoishi katika makazi yasiyo rasmi. Pia kuna wale wanaotoa huduma kama za maji safi na usafi kwa wasio na makazi, na tunaomba hili liendelee kwa wote, amesema mtaalamu huyo. Pia ameongeza kuwa wakati hatua muhimu zinahitajika kukabiliana na hatari ya makundi haya ya watu na kushughulikia kiwango cha maambukizi, mtaalamu huyo maalum amesema ili kuhakikisha ulinzi kwa wasio na makazi au wanaoishi katika makazi duni, nchi lazima zisitishe kesi zote za kuwafurusha makwao watu, ziwape makazi ya muda na huduma za msingi wale walioathirika na virusi vya korona na kuwatenga, kuhakikisha hatua za kudhibiti kama watu kutotembea hovyo hazisababishi adhabu kwa yeyote kutokana na hali ya makazi yake.
Punde ni mashinani, tunaungana na msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi ulimwenguni UNHCR, kwa hivyo usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Tumekuwekea pia nafasi ya kusoma kuhusu corona. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya misaada ya dharura OCHA imekumbusha kuwa bado pamoja na mamilioni ya walioko hatarini wanategemea misaada ya kuokoa maisha inayotolewa na Umoja wa Mataifa. John Kibego na taarifa kamili.
Naibu msemaji wa OCHA Jens Laerke amesema haya akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo. Bwana Laerke amesema kuwa baadhi ya nchi zilizokumbwa na virusi vya korona au COVID-19 zilikuwa tayari kwenye janga la kibinadamu kutokana na vita, majanga ya asili na mabadiliko ya tabia nchi. Amesema ni muhimu dunia kuendeleza kazi za kuokoa maisha katika hizo nchi na kwamba tutaendeleza kazi za kibinadamu duniani kote. Kwa mujibu wa Bwana Laerke, timu za OCHA mjini Geneva zinasaidia uratibu, usambazaji wa taarifa na vifaa kwa ajili ya misaada ya kibinadamu, na mashinani OCHA inasaidia nchi ambazo tayari zimekumbwa au zinaweza kukumbwa na COVID-19. Amesema ni muhimu sana kutoacha yeyote nyuma katika janga la sasa na kwamba lazima kushirikiana kushinda korona. Wakati huu ambapo bara la Ulaya ni kitovu cha COVID-19, kila nchi bila kujali chochote lazima ichukue hatua ya kijasiri kukomesha au kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya korona, amesema Hans Kluge, mkuu wa WHO barani Ulaya.
Sasa ni mashinani, tuungane na msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi ulimwenguni UNHCR Cecile Pouilly akieleza jinsi shirika hilo linasaidia wakimbizi kujiepusha na virusi vya korona.
What are we doing to help refugees? Refugee camps and urban slums can be overcrowded and have weak sanitation and healthcare systems, but refugee families who live there deserve access to medicine and care if they become sick too.
Je, tunafanya nini kusaidia wakimbizi kujiepusha na virusi vya korona? Kambi za wakimbizi na maeneo duni ya miji yanaweza kuzidiwa na kuwa na mifumo dhaifu ya utunzaji wa afya na huduma za afya.
We work with governments to make sure they are included in national and local plans to address the COVID-19 pandemic.
Familia za wazee na familia ambazo zinaishi humo zinastahili kupata dawa na huduma bora ikiwa watakuwa wagonjwa.
UNHCR has experience in dealing with virus outbreaks and global emergencies like SARS, Ebola, and influenza.
Tunafanya kazi na serikali kuhakikisha wamejumuishwa katika mipango ya kitaifa na ya ndani kushughulikia janga la korona.
Together with partners, we have started increasing distribution of clean water, soap and waste disposal measures, and launched information campaigns.
Shirika la wakimbizi la UNHCR lina sifa nzuri ya kukabiliana na dharura kama vile SARS, Ebola na mafua makali. Kwa kushirikiana na washirika wetu, tumeanza kuongezea usambazaji wa maji safi, sabuni
We also work with countries hosting refugees to ensure they are included in plans to prepare and respond to the pandemic. But these countries also need support.
na njia za utupaji taka na pia kuzindua kampeni za uhamasishaji.
International solidarity will be key if we're going to beat this virus.
Tunafanya kazi na nchi zinazohudumia wakimbizi
Everyone deserves to be protected from the coronavirus.
kuhakikisha kuwa zimejumuishwa katika mipango ya kuandaa na kukabiliana na janga hili.
Will people fleeing war still be able to cross borders?
Lakini nchi hizi zinahitaji msaada wetu.
Countries can adopt measures to help control COVID-19, but they should not prevent people who may be fleeing from war from getting to safety.
Mshikamano wa kimataifa utakuwa muhimu ikiwa tunataka kukomeza virusi hivi.
There is a health risk.
Kila mtu ana haki ya kulindwa dhidi ya virusi vya korona.
Other actions can be taken, like testing or a time-limited quarantine.
Kila mtu ana haki ya kulindwa dhidi ya virusi vya korona.
Everyone deserves to be protected from the coronavirus.
Asante sana Cecil kwa ujumbe huo. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Elizabeth, New Jersey, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na unaweza kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Anold Kayanda nikikusihi uendelee kuwasikiliza wataalamu wa afya katika eneo lako. Kwa heri.